Majukumu fulani fulani. Hayo ndio inaitwa agano la akili, agano zuri. Saa wengine wametupita level, wengine wanaweza kuweka milioni 10, atakuwa anatoa milioni 1. Sio shida, sio shida, ni agano kwenye madhabahu yako kwa Mungu, nitakuwa nakutolea tu fungu la 10. Ni kitu kama nadhiri hivi. Lakini je, Mungu akalitimiza hilo, utapata shida? Sasa niwaambie kitu, mimi sikushawishi kwa ushawishi wangu kwamba unapoweka agano uweke sawa sawa na mimi ninavyotamani. Hapo kila mmoja wetu ana mahitaji yake, na kama una mahitaji yako, mimi nachoomba weka agano lililo safi, weka agano ambalo utaliangalia, utalifuatilia, weka agano ambalo halitakuumiza. Sasa wewe unaanza tu eti hapa leo, Bwana Mungu, mimi kila Jumapili nitakutolea milioni 1. Kutoka wapi? Na unaelewa shetani ana vita na wewe. Na usipoipata shetani anakushtaki. Huyu alisema atakuwa anafanya hivi na hajafanya, tumfanyeje? Watu wanafungwa. Unanielewa? Jamani, naeleweka ninapozungumzia agano safi, agano zuri. Hebu jiandae, jiandae kuweka agano lililo safi. Lolote ambalo hauna uwezo nao, weka agano ambalo utalichunga, utalilinda ili Mungu afuatilie ulichoagana naye, alafu afanye. Nakataa umaskini kabisa. Kila mtu ambaye yuko hapa sasa na yuko tayari kwa ajili ya ibada hiyo, na leo Bwana tunaomba katika jina la Yesu uonekane na utukufu wako uonekane kupitia neno hili hili katika jina lako Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Basi najua bila shaka sadaka umeshaiombea, naomba nikuruhusu sasa madhabahuni.
Gani? E Baba namuna gani? Owe owe namuna gani? Baba namuna gani? E Baba namuna gani? E Baba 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 namuna gani? E Baba e. E Baba yangu namuna gani?
Usiondoke.
Wewe. E Baba yangu. Nikushukuru namuna gani? Nikuimbie Baba namuna gani? Wewe. Tena.
Mikono yako juu. Sasa nisaidie maneno haya. Kiri tu kwa kinywa chako kidogo tu, na Yesu ni mwema na ni mwaminifu, na muamini sana. Ikiwa shida ulionayo ni kwa sababu ya haya yanayozungumzia hapa, maagano, lolote agano ambalo umeingia kwa bahati mbaya, kwa kukusudia au kwa kutokukusudia, agano lolote lile ambalo limekumiliki, limekukamata, limekufunga, basi nisikie mimi, wewe kuwa tayari kutoka katika agano hilo. Kuna maagano mengine ni ya umaskini, maagano mengine ya kutokufanikiwa. Unafanya kila kitu, unapambana na kila kitu, lakini hakuna. Nataka nizungumze na watu namna hiyo, hakuna kinachoendelea. Unajaribu, unajituma sana, unapambana sana, ni mpambanaji kweli kweli, lakini hamna kinachoendelea, hamna kinachoendelea. Ninaomba wewe mtu ambaye uko hapa sasa useme maneno haya kwa imani, na ninapoomba na utoke kwenye hako ka agano. Ni ka kitu kadogo sana, sio kitu kikubwa. Usimpe shetani utukufu, usimuinue shetani kwa kuliona tatizo ni kubwa sana au agano hilo ni kubwa sana. Mbele za Mungu, Mungu anautaka moyo wako mwanangu, moyo wako kabisa, moyo wako mwanangu, nipe moyo wako, moyo wako hapa sasa, ili utoke hapo.
La maji, patano lolote ambalo ulipatana pasina wewe kujua, agano lolote. Nataka Mungu akusaidie. Na tafadhali nakuruhusu sogea huku mbele kidogo. Ingawaje nguvu ya Mungu inaweza ikaenda tukituma hata kule mwishoni. Hukumu chochote nilichokushika leo kwa ushahidi wowote ule, na mimi nairuhusu nguvu ya Mungu itende kazi hapa. Fanye kazi hapa, tende kazi hapa sasa. Shama, nimesikia Esau alivyokutenga urithi wake. Jiamini tu kwa imani. Ni agano, ni agano. Acha usharobaro, sema, sema kabisa, sema tu kwa imani, tamka, tabiri kwa imani. Vijana, watu, familia, wazaliwa wa kwanza, tamka neno. Yale uliyoingia kwa maneno yakatae kwa maneno. Ongea, ongea, serious, ongea. Ndiko tunakoelekea. Na hii ni madhabahu ina nguvu ya Mungu ikutoe. Agano kwenye uso, fanya kazi kidogo na wanapata pakubwa, na wanajishughulisha. Unafanya Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Kila agano, kila patano niliyoingia kwa chakula, nimechoka na hivi nilivyo, nimechoka, niliingia pasipo mimi kujua, nilipuuza. Ukiendelea kuomba, nataka kusikia sauti yako ukiendelea kuomba, nataka kusikia sauti yako ukiendelea kuomba. Sikia sauti yako, nisikie sauti yako, nisikie sauti yako. Mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari kutoka kwenye agano lolote, niko tayari kutoka kwenye agano lolote, niko tayari Baba kutoka kwenye agano lolote. Agano liloingia kwa chakula, agano liloingia kwa maneno, agano liloingia kwa maji, agano lote liloingia Bwana Yesu kwa namna zozote ambazo mimi sijui, lakini nachojua Mungu una uwezo wa kunitoa, una uwezo wa kunitoa, una uwezo wa kunitoa, una uwezo wa kunitoa, una uwezo wa kunitoa. Agano liloingia kwa njia ya uzinzi, saidie, sitaki kuwepo huko, saidie. Chochote chochote, gusa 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 gusa, kila eneo, kila eneo gusa, piga wewe, twanga makofi mbele za Mungu. Kila agano, agano la makaburini, ulikopatana makaburini, ulipopatana msituni, ulipopatana na watu, ulipatana na wanaume, ulipatana na watu, beba bahati zetu wewe Bwana, tukaunda riziki zetu pasipo sisi kujua, kwa njia za aina mbalimbali. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sasa sema maneno haya, sema maneno haya kwa ujasiri mwingine. Sema, Bwana Yesu, kila mahali ni mitego, kwenye chakula nimetegwa, kazini nimetegwa ili wachukue nyota yangu. Bwana Yesu, kila mahali ni mitego, kila mahali wamenitega. Hivyo Baba, naomba sasa, Baba, ninaomba kila mahali wamenitega, kila mahali wamenitega, na ili waninase, na ili waninase, na wameninasa, naomba nitoe, naomba nitoe, naomba nitoe Bwana, naomba nitoe. Nimekataa hali hii, hali hii, hali nilionayo nimeikataa, na niko tayari kutoka Bwana, niko tayari kutoka Yesu, niko tayari kutoka kwenye kila agano walioniingiza, walioniingiza bila mimi kujua, hata kama niliingia kwa kujua, naomba sasa, nimetambua Yesu, niko tayari kutoka. Kama ulikaa, simama, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Korobo rapa sarakapa repopo sarakatapa rimobo ropo parapa kata riakataka sakatapa Repo sikataka na kuruhusu Yesu, kila agano hapa livunjike, na livunja na libomoa, na likivunjika hapo kwa papo, kila kitu chake ambacho walikuwa wamepata uhalali wa kutumia riziki zake, wamepata uhalali wa kutumia riziki zako, kwa jina la Yesu ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza dakika hii, naachilia uwezo wa Mungu, naachilia uwezo wa Mungu. Vunjika kila agano, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Navunja, navunja, navunja Baba, katika jina la Yesu Kristo, navunja, navunja agano, kila agano ambalo uliagana kwa kujua au kwa kutokujua au kwa kutokujijua kwamba unaagana au unapata hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila agano la kishetani, kila agano la miungu nalivunja. Hebu rudia kuvunja hapo hapo tena, vunja tena, vunja mwenyewe kila mahali. Tafadhali inua mikono yako tena, inua mikono yako tena, inua mikono yako tena, kila mahali, kila mahali ulipotaja, kila mahali ulipotaja, na iamuru nguvu ya Mungu sasa ishuke, ishuke ililemee lile agano, lile patano livunjike. Nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu na iamuru ibamize agano, ibamize agano lilo agana kwenye ile iliyokuwa ni madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 agano la ugonjwa, agano la magonjwa, agano la umaskini, agano la misiba, agano la mauti, agano la homa, agano la malaria, agano la kushindwa, agano la balaa, agano la mikosi uliloagana nalo pasipo wewe kujua, na iamuru nguvu ya Mungu ipite, na iamuru nguvu ya Mungu ipenye, na iamuru nguvu ya Mungu ipite, na iamuru nguvu ya Mungu itembee, na iamuru nguvu ya Mungu ivunje, na iamuru nguvu ya agano aliyoagana na wewe, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, ninatangaza kwa jina la Yesu hilo agano, hilo agano, na uamuru moto wa Roho Mtakatifu, acha upite sasa, acha utembee moto, acha utembee moto, acha utembee moto. Ninakuachanisha, Yesu anakuachanisha na hilo agano lisilofaa, agano lolote linalokudhuru, linalokuletea hasara, linalokuletea hasara, hasara, hasara. Asante Mungu, asante mtetezi. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema asante, sema ni tendo la imani. Kila agano ambalo niliweza kuingia bila mimi kujua, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu, na niko tayari kutoka kwenye agano lolote, kwenye agano lolote na kwenye madhabahu yoyote, kwa jina la Yesu, ya midhimu, ya ukoo, ya familia, ya mabosi, ya matajiri, kwa jina la Yesu niko tayari Yesu kutoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na niko tayari kuweka patano lililo safi, kuweka agano jingine lolote ambalo limenishikilia kwa jina la Yesu. Naamuru Bwana, sasa niwe sawa, sasa niwe sawa, sasa niwe sawa kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema nimepona kwa imani, sema nimeachana kwa imani na kila agano la kishetani. Amen. Agano ovu nimeachana nalo kwa jina la Yesu, na niko tayari kuanzia Jumatano. Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana. Roho Mtakatifu.